Imani mmekuwa na siku njema na mko tayari kujifunza. Kama ndo unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, jina naitwa Alphonse Chilato, naongea na ninyi nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Tunakuwa na hichi kipindi kila Jumatatu saa 1 mpaka takriban saa 2 hivi. Tunajifunza vitu mbalimbali vya maisha in general. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuwepo, huu ni mwendelezo tu wa session ambazo tunakuwa tunazifanya, lakini leo nimeona niguse hichi kipande ambacho nadhani wengi wenu mna struggle nacho. Ni jinsi gani either kuweza kuconnect na watu wakapenda product zako, at the same time pia maybe wakapenda fursa uko nayo. Na wengi wetu mara nyingi tunatumia nguvu kubwa sana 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 either kupata hizo order za product au kupata watu wa kuweza kujoin na kuwa part ya biashara yako. Sasa nadhani shida ni mafunzo tunayoyapewa, na bahati mbaya shule tulizozisoma, mwalimu akikupa notes basi unaenda kusoma humo mwalimu akupa notes. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi mnapewa huko. Bahati mbaya wengi wenu mnashindwa kutafakari kuona ndivyo inavyofanya kazi hivi au unapelekeshwa tu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa una struggle katika hiyo area, nadhani ni muda wako sasa leo ujaribu kuona ni wapi umekuwa unakosea na ni wapi unaweza ukaimprove na kuweza kufikia hayo malengo yako. Kwa hiyo naomba tuanze sasa rasmi, naomba tuanze rasmi, na ambacho nataka kusema tu hapa ni kwamba sisi binadamu tulivyo, unapokuwa unataka kuzungumza na mtu yoyote, ni vizuri ukatafuta unavyoweza kuweza kuconnect naye kwenye moyo wake. We are social animal, tunapenda kurelate na binadamu wenzetu, na ndio maana sometimes mnaenda sehemu unakuta watu wanalia from nowhere, tunaokaanza kulia na wajakwambia ulie. Ndivyo tulivyo. Mtu anashare story yake kwenye stage, alivyoteseka, alivyofanyaje, from nowhere tunalia, hajakuomba chochote, unampa msaada. That's how we are. Sasa nadhani shida iliyopo kwa wengi wetu, mnajaribu kutumia vichwa zaidi, kutumia logic zaidi, ambayo mwisho wa siku haifanyi kazi. Na wadada wanaelewa vizuri sana tunapotaka kutafuta mahusiano na wao. Anajua from the beginning kwamba wewe unataka mahusiano ya sexy, wewe unataka kuja kuwa rafiki yake tu, they know. Na hata watoto pia they have this kind of, tuna zile five sense ambazo Mungu ametupa tunaweza kuzitumia. Kwa hiyo kwa ninyi ambao tuko kwenye biashara unataka kufanikiwa, you better know kwamba you need to connect na mtu kwanza kwenye moyo wake kabla hujaanza kuuliza chochote. Hiyo njaa yako uko nayo, si kodi ya nyumba imefika, si mtoto kafukuzwa shule, school fees inatafutwa, whatever, whatever. Ukioperate kwa kutaka upate unachokitaka utaferi vibaya sana. Ni vizuri ukajifunza ni jinsi gani ya kuconnect na watu, na wengi wetu ndipo tunapokwama hapa. Baadhi yenu mmekuwa mnanisikia tunapokuwa tunafanya 3 calls, upo wewe, uko na mteja wako, tunazungumza naye, umekuwa mmeona ambavyo naanza kumfanya feel comfortable huyo mteja, na in a very casual way, simple way. Kwa hiyo anaanza ku open up, ana open up, ana open up, ana open up, ana open up. Sasa anavyoendelea ku open up, it becomes easier for me kumfahamu na kuweza kujua nizungumze naye lugha gani ili aweze ku open up more. Sasa ndo shida ambayo nadhani wengi wetu tunayo hapo. Kwa mimi naomba ujaribu kuelewa hii logic behind. Na shida kubwa ambayo naiona zaidi, wengi wenu mmekuja kwenye biashara hii mkitaka mpate hela. Ulienda kwenye presentation si wapi ulivyoenda. Kwa hiyo notion ndo hizo kwamba kuna hela huku.
Na baadhi yenu mnapofanya matangazo kwenye social media mnasema natafuta watu wanaotaka kufanya kazi na mimi, dede. Kwa hiyo wanakuja na notion ya hela kama mshahara fulani hivi. Sasa unapokuja na la kwako la design hiyo kwa binadamu mwenzako ili wewe upate hela, it does not work. Na wengi ndipo mnapokwamia hapo. Kwa naomba tutakapokuwa tunaendelea kuzungumza hapa, naomba ufanye evaluation kwamba hii biashara kweli, do you have the skills ambazo unatakiwa zikupeleke mbele au utakwamia tu hapo ulipo. Sasa usipotaka kujifunza utabakia hapo hapo. Utauza AJ Plus, utauza Smart Marker moja, utampata mtu mmoja, that's the end of it. Kwa mtindo huu ambao umekuwa nao wewe, kama ndo una approach watu wa design hiyo, kila unayemuona ni pesa, kila unayemuona ni C9, it won't work. You will just survive. Kwa wale wenzangu mimi mnaotaka kuifanya hii biashara ikupeleke mbali, watu wa kushukuru kwamba you are here to make impact kwenye society. Ufe uiache biashara inaendelea, inabidi ujifunze skills za tofauti za kukufanya hii biashara iende mbali. Sasa nakuuliza maswali na maswali lukuku ya kuuliza hapa, naomba utafakari. Ukiweza uya screenshot au uandike. Na kuuliza wewe unayenisikiliza hapa, unatumia njia zipi unapokutana na watu, whether ni 101 au wamekukaribisha mahala kuzungumza, unatumia njia zipi kufanya watu wakupende? Sio kukupenda mapenzi, wanapenda kukusikiliza whenever wako na wewe, what they feel good, ukizungumza unawagusa. Unatumia mbinu zipi? Unatumia njia zipi ili watu wapende kukusikiliza? Eti, unatumia njia zipi? Kuvaa tu vizuri, unarusha nguo zako pale, au unakula breakfast mahala? Unatumia njia zipi kupata watu? Kwa hiyo ambacho natakiwa uelewe, hawa watu hawa either tunawataka wawe part ya sisi as business owner au unataka waje wanunue product zako. Sasa ni kipi ambacho wewe unaona ni cha muhimu zaidi? Ni product zako wewe au ni wewe mwenyewe? Watu wanapokuona wewe pale, what do they see? Kichwani kwao ni nini kinaendelea kuhusu wewe, kuhusu product zako? Sasa wengi, nadhani wengi tulio, kwa sababu mnajua Smart Market inafanyaje, AJ Plus inafanyaje, mara nyingi tunadhani kwamba watanunua kwa sababu si ni Forever imekuwepo tangu mwaka 78. Oh, sisi ndo network company nzuri zaidi na vitu gani na vitu gani. Naomba uelewe kwamba hawa watu ambao unataka either wanunue product zako au wakujoin. The issue is not about product yako. The issue is not about the company. The issue ni wewe mwenyewe. Sasa sizungumzi ngonjera hapa, nakupa research. Watu wamefanya research. Kuna mtu aliwaalika watu nyumbani kwake kwa kutaka kuja kufanya presentation ya product zake alizokuwa na deal nazo. Research imefanywa miaka kadhaa huko nyuma, na hao majina mnayoyaona hapa ndo watu walifanya hiyo research. Kwa hiyo walichokipata pale baada ya kuwa wameenda na wamefanya, wamewatafuta watu wengi, wanaangalia, okay, umewaita watu mahali wanakusikiliza kama ambavyo wao mnasikiliza kuja kwenye session hizi. Kwa hiyo walicho find out baada ya hicho walichokifanya, waligundua kwamba watu hawakutaka product kama product. Watu walimpenda yule aliyefanya session. Wale watu waliompenda yule aliyefanya session ile, ilikuwa ni rahisi kununua bidhaa zake pia. This was the research. Hawakununua product kwa sababu hii ni nzuri, hii Smart Marker, aloe vera gel kiboko. No. Walinunua depending na mtu aliyefanya hiyo session. Sasa nikuulize wewe, watu wanapokusikiliza, wanapokuangalia wewe, wanakuona kwamba you are part of them, wanakuona kwamba you are there to help them, au wanakuona pale unataka kupata hela? Wengi wetu sisi, we don't care tunavyovaa, Tunavyozungumza na watu, whether tumeconnect hatuja connect, shauri zao. Kwa unadhani kwamba watu watanunua tu kwa sababu aloe vera gel ni kiboko? Utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo research zinasema wanakuangalia wewe. Kama hawajakupenda wewe, wanakukataa na biashara yako yote. Wanakununua wewe kabla ya chochote. Naomba msisahau hivyo wenzangu. Msisahau hivyo wenzangu. Kwa hiyo tafuta njia ambayo utaitumia ili unapokwenda kukutana na watu wakuone kabisa kwamba you are there for them. You are speaking from your heart. Na hutaki kuwauzia chochote, you are there to help them. Tuko pamoja hapo? Sasa mna struggle, this is very natural. Mimi sijui mnashindwa wapi. This is very natural thing. Ukikutana na mtu, show interest, ni binadamu mwenzako huyu. Hujui what this person is going through. Try to share. Na ndio maana wengine tunalazimika kuzungumza machungu tuliyoyapitia. Nilikuwa si deported Marekani, nilishindwa kulipa school fees, si nilikuwa nimefanyaje, nimefanyaje, nimefanyaje. Hivyo vitu ndo vinafanya watu wanakuona you relate with them. That's where they are. Sasa nyie Forever Kiboko, hapa nilikuwa South Africa, hapa nilikuwa Dubai, hapa mimi, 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 wewe tu, wewe tu, wewe tu, it won't work. Na watu wanakukimbia na they don't want to hear about that. Sasa si kama nazungumza Kichina hapa, nazungumza lugha very simple uweze kuelewa. The issue hapa, how can we persuade people who are attracted kwetu sisi? That's the issue. It's not about you. Sasa wengi wenu mimi, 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 mimi. Na mkishapata, si umekuwa supervisor, si umekuwa manager, si umekuwa nani, umenunua iPhone 14, si iPhone nini, unajiona hey, una nywele si za Brazil, si za wapi wapi, si za Kigoma mwisho wa reli. It doesn't work. It does not work. Sasa haya, umekutana na strangers, stranger kabisa, hawakujui. Hawakujui. What do you do? Unafanyaje ili waweze kukupenda? Sasa kwa mtu ambaye ni stranger ambaye umekutana naye, wanaangalia vitu vingi. Wanaangalia vitu vingi, wanaangalia nguo ulizozivaa, mnafanana na nguo ulizovaa, unazungumza kama wao, do you look like them? Strangers hao. Kwani au often mnatembea barabarani, umempakiza mtoto kwenye gari, mtoto anakuambia yule mwanafunzi yule, naomba uchukue yule mwanafunzi yule, naomba au wapi wale si wanaosali kwa nani wanavaa vilemba, si wanavaa t-shirt, mchukue yule, tunasali naye pamoja. Humjui, lakini tu unaona mnafanana fanana. That's how it works. That's how it works. Sasa ndivyo tunavyo practice hivyo au viko tu kichwani tumekalili? Kwa naomba uelewe hivyo kwamba hawa watu tunakutana nao, whether they are strangers au si tunafahamiana kwa kiasi, kama hawajakupenda imekula kwako. So you need to find a way. You need to find a way hawa watu tunaozungumza nao, you have to relate with them. Mnapoenda kukutana, labda una wanaume wako pale wanakusikiliza. Je, wewe ni mwanaume kama wao? Wewe ni mwanamke kama wao? Wanakuonaje? Are you untouchable or you are touchable? Think about that. Yeah, kwa mimi najaribu kukufikirisha hapa na kuweza kukusaidia kuona ambavyo you can expand your life. Haihusiani tu peke yake sina biashara, kwenye mahusiano yote. Unatafuta si boyfriend, si girlfriend, that's how it works. It's a process fulani hivi. Kwa hiyo kama unataka upendwe na mtu yoyote, awe mtoto, awe mtu mzima, si nani nani, lazima utengeneze mazingira ya huyo mtu kukupenda wewe. Naposema kukupenda sio kimapenzi, akuone tu kwamba you look alike. Si mnajua kwamba birds of feather flock together. Huwezi ukakuta kunguru hawa wamechanganyikana na eagle. Mabata utayakuta yako yenyewe, si nani nao utakuta wako wenyewe. That's how it is. It's the same. Kwa hii ni principle ya kwanza kabisa ya kuweza kujua kwamba hawa watu inabidi tufanane. Haya, nyewe naenda kwenye siasa. Watu wa Chadema wana nguo zao wanavaa, wa CCM wana nguo zao wanavaa. Kokote wakionana wako radhi wamtetee wa CCM wenzao, Wako radhi wamtetee wa Chadema kiasi to they look alike. Kwa unaweza kawa wewe ni wa CCM ukavaa nguo za Chadema na bado wakakuona wewe ni mwenzao. Sasa ndivyo tunavyo operate kwenye hii biashara hapa. Tunajiona sisi tuko Kilimanjaro mwisho au Kigoma mwisho wa na wengine wako chini. Think about that. Kwa ni vitu vya kujifunza hivi. Mkiweza kujifunza haya mambo bado itakuwa ni rahisi sana sana sana. Kwa hiyo ili wakupende lazima hawa watu wako unaotaka muelewane sawa sawa. Kwa mfano, ukienda Ijumaa kwenye mabenki mengi yanavaaga t-shirt. Wewe umealikwa CRDB kwenda kufanya training. Kwa nini usivae kama wao kama ni Ijumaa? Sasa angalia watu wanavyovaa. Angalia watu wanavyovaa nguo za ajabu ajabu. Nakuta suruali nyekundu, yani utafikiri mwanamuziki fulani hivi. Yani ni ushamba, ni ushamba wa kupitiliza. This is business. Sio fashion show, sio fashion show. Wadada, kuna nguo gani uvae na wapi unaenda? You understand? Wanasema when you are in Rome, do what Romans do. Kwa hiyo inabidi vitu mvifahamu. Unapoenda kuzungumza na watu, jipange mapema. Kama ni training watu wako wa kutosha, ukienda pale fika mapema. Anza kusalimiana na watu. Hey, mimi naitwa fulani, naitwa fulani, dede, dede, nice to meet you. Unaanza kuconnect na watu. Once you relate with them, itakuwa ni rahisi sana. Na inaweza kuwa wasijue kwamba wewe ndo presenter. From nowhere tu wanakuona kwenye stage, wameshazungumza na wewe, they feel good. That's how it is. Lakini sivyo tunavyo operate sisi. Sivyo tunavyo operate sisi. Kwa hiyo nakuombeni sana hawa watu tunaokwenda kukutana nao, hata kama watagundua kwamba wewe una fake whatever, kwamba una labda umeona kitu fulani amekivaa kijapendeza sana, anajua labda, lakini bado tu ataona no, you are still mnafanana fanana fulani hivi, si ndivyo? It's very rare simba au si nyoka anamdhuru mtoto mdogo, very rare, very rare. Wanaona kama vienjo fulani hivi, hawana madhara fulani hivi, wanawacha. Hata nyoka anamweza hamuumi mtoto. Sasa sisi tunapoanza kuchukua si kitu gani kitu gani, mtu ana react. Kwa hiyo nakuombeni sana muweze kujua kwamba usipo create environment ya watu kukupenda, warelate na wewe, no matter what you are going to talk, unapoteza muda wako. Ndio maana mimi nikianza kuzungumza na watu naanza tu taratibu, blood group gani? Oh, okay, na mimi ni O kama wewe. Yaani story kidogo kidogo, mtu anakuwa very comfortable. Anakumbe tunafanana, kumbe O mwenzangu, kumbe A mwenzangu, kumbe nini. So when you find those kind of stuff, becomes easier. Inakuwa ni rahisi sana. Mimi sijui mnashindwa wapi. Wenzangu mimi, mnashindwa wapi? Mnashindwa wapi? Kwa hiyo umekutana na mtu one to one, zungumza vitu simple, anaendaga kanisani wapi, msikiti wapi anaswali, si vitu gani ilikuwaje vile, all those stories. Hey, napenda nini? Napenda chicken wings. Napenda buffalo wings. Napenda kitimoto. Oh, tafuta vitu vyote hivyo. Watoto wanaenda shule gani pamoja? Kesho 8 8 unaenda wapi? All those kind of stuff. That's what you need to tafuta hizo common interest. It becomes easier. Sasa usipotengeneza hiyo bond hiyo kwa kushare common interest na huyo mtu, you'll be in trouble. Utapata tabu sana. It doesn't matter unazungumza nini. As long as you are not related to that person, wanakuacha. Sio mtu anamwambia amwe benka, mi benka mwenzio. Hamnini, you know, au naenda mahala kwenye mapati, clubbing na nini, anakwambia I'm single, unasikia I'm single too. Ngoja nikaa hapa na single mwenzangu. That's kind of, you get my point? Haya, mtu akafika mahali akasema labda umeachwa. You know, na mimi nimeachwa. Ah, ngoja nikae na mwenzangu tuliachwa. You have something in common. Mazungumzo yanaanzia hapo, you bond. Unamnunulia drink, unafanyaje, unafanyaje, unafanyaje. That's how we bond. Sasa nyewe mnaotembea na bidhaa kwenye mabegi. Unaenda unajipanga, si nimwambie, si nimuombe business card, si nifanye, it does not work that. Hii biashara inatakiwa uifanye kama ambavyo uko kwenye mood fulani hivi, una furaha. It's like the day umewin bingo, you have uko very happy, uko this. Unapokuwa uko kwenye mood mbaya mbaya, usiende kokote. People they will sense that. Kwa hiyo ambacho natakiwa muelewe hapa, na haya ni research watu wamefanya, research zimefanywa huko duniani, ziko well documented. It doesn't matter. Watu wote ambao mnavaa nguo za kufanana fanana na hao watu becomes easier. It's very easy. Very, very easy. Wanajua wewe ni mwenzao. Kwa hiyo mavazi ni kitu muhimu sana wenzangu mimi, mavazi ni muhimu. Sasa umeenda sehemu watu wote simu zao wameziweka kwenye mabegi yao, wewe simu umeshikilia pale. Wakisense kwamba unajidai imekula kwako, wakisense tu kwamba unajidai imekula kwako. Sasa ni kwa nini unadhani kwamba ukivaa nguo za kufanana, mkiwa na vitu ni common, inapelekea watu kukupenda? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Eti, kwa nini inakuwa hivyo? Ask those questions yourself. Hivi ni kweli kwamba inawezekana mkivaa nguo za kufanana mna interest za common, watu wanakupenda just like that? Yes. Kwa sababu gani? Tunapenda kufanana na viumbe wenzetu fulani hivi kabisa kabisa. Mara nyingi tunawachukia au tupende na watu tusio. Hebu kwa mfano nyewe mnaovaaga ushungi, ukienda mahali ukakuta mtu amekula ushungi mwenzio au amekula baragashea, wewe umekula ushungi, unajua tu huyu Muislamu mwenzangu, si ndio? Au unamuona amevaa msalaba, sio amevaa rozari, unajua tu huyu mwenzangu huyu, I'm safe. Ndivyo inavyokuwa. Kwa it's a common thing, just common sense. Kwa naomba hiyo pia uijue. Swali lingine wewe ni kuuliza hapo, una mvuto gani ambao unafanya watu wavutike kwako? Eh? Jinsi ulivyo tu wewe hapo. Au nikuulize pia kuhusu hawa watu wanapendeza. Enzi za nani yule alikuwa anaitwa si Wema Sepetu alivyokuwa na figa fulani hivi au na nani. Kuna baadhi ya watu wakitokea tu mahala, nenda kwenye mabenki au kwenye makampuni tu, angalia watu ambao wanawekwaga pale reception. Si wadada mnajua uso ndo reception, si ndio? Kwa nini mnatengeneza uso sana? Why do you do that? Kwa nini? Na kwa nini mpokea wageni anakuwa ni mtu fulani ana mvuto? Kwa nini? Why do they do that? Eh? Kwa hiyo nachokuuliza, hawa watu ambao tunasema huyo dada mzuri na nini, je, wanafanya watu wanamwamini kirahisi au inakuwaje? Nice, it's the truth. Watu ambao wana mvuto fulani kwenye macho, watu wanaashumu kwamba huyu mtu labda kasoma, anajua sana, ana akili sana, whatever whatever whatever. Kisa tu wanamuona jinsi alivyo, wanamuona is successful. Au mnavyoona watu wanavaa suti ya kina sie tunavaa suti hizi na nini, ukapita mahala wewe umepita pale umevaa t-shirt au umefunga shati, vifungo vimepishana pishana, watakuonaje na mimi watanionaje? Kwa ni kweli kweli kwamba watu ambao wana sura fulani wako wana mvuto, ni rahisi kuaminika kirahisi sana. Hizo research watu wamezifanya pia, research wamefanya. Kuna watu walikuwa wanagombea uongozi, watu walikuwa wanagombea uongozi, haya wa siasa hizi. Sasa walichokigundua, wale watu waliokuwa na sura nzuri walipata kura nyingi kuliko waliokuwa na sura mbaya. Kama unabisha, nenda mahakamani. Watu wenye sura za kutishatisha wanapigwa miaka mingi. Haya, nenda kaangalia madereva wa daladala. Angalia dereva wa daladala, sura yake na uendeshaji wake vinafanana, vinafanana, vinafanana. Kwa wewe ambaye unaona kwamba huna mvuto, cha kufanya ili uwe na mvuto na sura yako mbaya whatever, inabidi upendeze, fanye kazi ya ziada, tafuta viatu vizuri, si gauni, suruali, whatever, vaa vizuri. Kama ni makeup weka, si wanja, wig, whatever, pata a good haircut, utaweza kucompensate mapungufu uliokuwa nayo. You need to understand this. Inabidi muelewe hivyo jamani. Binadamu sisi tunaangalia unavyoonekana, they buy you before they listen to you. Na research zimekuwepo kwamba wenye sura nzuri, wenye kufanyaje, Wanaaminika kirahisi kuliko wewe usiokuwa na sura nzuri, kuliko mimi nisiokuwa na sura nzuri. So you need to find a way out ili kucompensate hayo mapungufu, you need to go in that route. Sasa angalia tunavyovaa nguo. Kuna watu wanavaa nguo za kuswalia ndio wanaenda kutafuta watu wa business. Kila nguo ina sehemu yake, you need to understand that. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe ambaye umeona mambo yako yako sawa sawa na nini na nini, the only way ya kukuweka sawa, tafuta viwalo, tafuta working tools. Wengine tuna simu hapa, sio iPhone ngapi, it's a working tool. Hizi suti nazovaa hapa, it's a working tool. Tuko pamoja hapo? Kuna kalamu nakuwa nazo, kuna kalamu naweza nikawa na kalamu si biki, whatever you call it, naweza nikawa nayo kwenye begi yangu, lakini kwenye jacket hapa nikaweka kalamu nyingine ya tofauti. Mtu akiniomba kalamu nampa kalamu ya tofauti. This is ni hii biashara ya mvuto, they buy you. Hamna kufeki, ni kalamu yako. Iwe inaandika, iwe inaandika, iwe inaandika. Yeah, kwa hiyo naomba myajue haya. Kwa hiyo wewe ambaye huna mvuto, huna nini, huna find a way out ya kucompensate hizo mapungufu ambayo uko nayo ili baadaye ikusaidie. Nimewahi kumsikia mmoja anazungumza, alikuwa si nani, mke wa Jay-Z, anasema anapokuwa yuko kwenye period ndio huwa anavaa vizuri sana, kwa sababu anakuwa yuko mood na nini. Kwa hiyo akiona kiatu chake, gauni na nini, inamrudisha kwenye mood. Si kama ana communicate hapa. Sasa wadada, siku nyingine mnaliamsha, basi unakuta tumenuna kutwa na bado unaenda kukutana na watu. Siweta usiende kukutana na watu kama uko katika hiyo mood. Kwa ni vizuri mkayajua hayo sana sana. Muonekano wako ni muhimu sana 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 sana. Hata package, hata kwenye mahoteli tunapenda kula chakula, wanavyotengeneza wanakuwekea kwenye sahani, si wanapangaje na nini, unapata hamu ya kula. Kaangalie kopo la nini ile wanaita Africafe, alafu na wewe ufunge funge tu. Package inajiuza, package inajiuza pia. Kwani zawadi mnazo wadada, hizi zawadi mnazoletewa na maboyfriend, si waume zenu, si nani nani, huwa zinafungwaje? Package tu inajilipa. Sasa wewe kwa nini unasahau hivyo vitu? Kwa nini unasahau? Kwa ni vizuri sana mkayajua hayo. Sawa? Kwa sababu gani? Tu binadamu tuna tabia ya kuwapenda watu wanaofanana na sisi, wanaotupenda, tunawapenda tu natural. That's how it works. Sasa nakuuliza, huyo mwingine huyo atajuaje kwamba unampenda? Sawa? Au huyo mtu mwingine utajua kwamba anakupenda? How do you know? How do you know? Sasa ili ajue kwamba wewe umempenda, simsifie, nimependa nywele zako dada, nimependa kiatu chako, umekionaje? Zungumza vitu ambavyo vinamfanya mtu a feel good. Lakini unakutana nao waambie, au kunguru amekunyea hapa, atajisikiaje huyo mtu? Au hata kama huyo kunguru amemchafua, unafanyaje ili kumstiri mwenzako? Think about that. Unamtoa pale na unamfanyaje? Hivi vitu vinatokea. Iliwahi kutokea kwa John C. Maxwell, imewahi kutokea kwa Les Brown. Wamesimama kwenye kadamnasi pale wanafanya session, walisahau kufunga zipu ya suruali zao. Sasa watu wakawa wanacheka, wakawa wanacheka. Staff wa Les Brown akawa anamkonyeza Les Brown haelewi. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, Les Brown haelewi. Na alishamwambia nilikuwa nazungumza kwenye stage, usini-interfere. This was the agreement from the office. Lakini yule staff akasema no. Watu wakawa wanacheka kwenye audience. Sasa yeye akadhani labda wanacheka whatever he was talking about. Ikabidi yule staff amfuate kwenye stage pale. Bwana, umesahau kufunga zipu, hebu funga zipu hiyo. Kwa hiyo akambana pale, Les Brown akafunga. Alivyofunga aka make joke pale na ile zipu yake pale. Watu wakacheka zaidi, session ikaendelea. Kwa hivi vitu vinatokea, you need to find a way out. Kwa hawa watu hawa tunaokutana nao tuwasifie kwa kitu ambacho ni kweli wako nacho. Kwa nimependa tabia yako, nimependa hiki, oh asante. Those kind of things. Inaweza kuwa mtu ana mwezi mzima hajasikia mtu anakuambia nimependa kitu fulani. You never know what these people they are going through. Tuko pamoja? Kwa hiyo please, unapoona kitu cha maana kwa mtu, compliment. Shida mnakuwa na mabidhaa mikononi, mnataka watu waje wajoin kwenye biashara, It's a process fulani hivi. It's a process. Haya, kuna study nyingine wamefanya huko. Study nyingine wamefanya huko duniani. Wale watu ambao walipewa positive compliment au walikwambia bwana umependeza, nimependa hiki, nimependa hiki, ili waongezea ile self esteem yao, walijisikia vizuri zaidi. Walijisikia vizuri zaidi. So you better understand this. Ni kitu muhimu sana, na Waswahili huwa hatuna tabia hiyo. Si ni wivu, hasa wadada, wadada mnakuwaga na wivu. Mnakuwaga na wivu, ukikuta mtu kavaa zaidi ya wewe, si vitu gani vitu gani, you feel insecure. Hebu ondosha hizo. Ya nyumbani kwako yaache nyumbani kwako. When you are out there, wewe ni mtu wa dunia, relate na human being wenzako, itakuwa ni rahisi sana. Kabisa kabisa. Tafadhali onyesha interest kwa huyo mtu mapema. Anza hiyo uone. Oh, cheers. Mko mahala mnakunywa, sweet cheers, whatever. Mnunulie hata drink. Do a next stage ya kwanza ufanye wewe. Mko kwenye madaladala, simama yeye akae. Kwa mfano wanaume wa Kiswahili mnakutana mdada kwenye lift, wewe unataka kuingia wa kwanza, mwache yeye aingie kwanza. Halafu unamprotect. Halafu yeye ndo anatoka wa kwanza, wewe unakuwa ni wa mwisho. Sasa ukitoka wa kwanza wewe, mdada watu akabanwa. Hebu niambie. Sasa ndio maana mnawakosa wadada wengine pia. Vijana hapa mnakosa watu simply because mnashindwa kuonyesha ule ugentleman wenu mko nao. Kwa hiyo wadada mnapokuwa mko wenyewe wenyewe kuna shida hapo. So you need to understand about this. Hii biashara yetu ni biashara ya watu. You need to relate with people in a very natural way. Awe mlinzi, awe sijui ni nani nani. Just be you, be a human being, talk to people in a natural way. In a natural way. Sasa swali na kuuliza hapa, unafanyaje wewe kutengeneza, kuandaa whatever unachotaka kuzungumza kwa watu wako? Unafanya maandalizi yapi ya kuwafanya wapende hicho ambacho unataka kushare na wao? Hebu niambie. Kama ni presentation yako unaiandaaje na nini na nini? What do you do? Unafanyaje? Kwa hiyo ukishajua wale watu ni wa aina gani, kabla hujaenda kuzungumza na watu wa CRDB, si wa Muhimbili, si wa wapi, you need to know them mapema. Ujue your targeted market ni ipi, nikazungumze lugha ipi, vitu gani niende navyo. Kama naenda kuzungumza na watoto wa shule, nitaenda na Forever Kids, nitaenda labda na Fields of Greens. Nikienda kuzungumza na watu wazima, naweza nikabeba Ag Plus, naweza nikabeba Kisii nikafanya demo, nikawaonyesha nikiwa na Fabu kama hapa hivi, nawapelekea Fabu wanaonja, all those kind of stuff. Yeah. Kwa hiyo najaribu tu kukuonyesheni muone possibilities ambavyo we can really kujua hawa watu tunaokwenda kuzungumza nao ni akina nani. Tafadhali. So kama ni one to one unaenda kufanya, ni vizuri ukajua kwamba huyu naenda kuzungumza naye hiki ni kipi kinamuhusu yeye hasa. Yeye, it's not about you. It's about them. It's about her. It's about him, not you. Sasa watu wa Forever ninyi, mimi Forever na miaka 5, nazungumza, unazungumza, unazungumza. The other time nilisema hapa 80% ya talk iwe kuhusu yeye huyo prospect wako, kuhusu hao watu unaokutana nao. Only 20% ya wewe, ya kwako zungumza hata dakika 5 inakutosha, the rest wao. Sasa ukiyaweza hayo ndo utaweza kujua hawa naozungumza nao, huyu naizungumza naye atafaidika nini katika hichi ambacho niko nacho. You need to know that. Sio wewe utapata nani ya kujoin, utapata hela kiasi gani? Na hivyo kesho si ni nini, ni 88, mimi hata sikujua kama ni 88, nimepata tu notification hapa from the bank. Kesho si 88 blah blah. Kwa hiyo mtu anawaza sasa kesho nitafanyaje, nitafanyaje? No, it's not. Tuondoke huku kwenye kukimbiza watu, kuwinda watu, tuwe watu tunaovuta watu. So when you go out there, make sure message yako ni kuhusu wao wanapata the benefit gani in the kind of talk you are doing. Sio wewe utapata nini. No, hapana. Tunaelewana? Ukicontrol vizuri the process, ile process ukago through vizuri, hicho unachokitaka utapata tu, mbona naturally. Na ndio wanawaambiaga vijana hapa, mdada hatongozwi. Nye vijana wa kiume mko kwenye room hapa, mdada hatongozwi.
Wewe kuwa mtu mwema, go through the process, zungumza naye hivi in a very natural way. Kiweza hata usiombe namba yake. Tengeneza tu mazingira fulani, labda yeye ndo ataomba namba. Na hata akikuomba namba, sio akikupa namba, sio akifika tu, hey, umefika, hey, sio nini nini, no, come on. Hebu go slowly slowly, una haraka ya wapi? Vinginevyo hutakuwa tofauti na hao wengine. Na ndio maana wadada unakuta wanakuwa wagumu sana, sema sije na huyu akanikimbia, asije na huyu akanidanganya, asije na huyu asije. Sasa na wadada na hiyo sio nzuri sana pia. Hizo za past zako usilete kwa mtu mwingine huyu mpya. Kienda kwenye petrol station, si wana mafuta wakikuwekea, siku mwingine akija inaanza 00, why don't you start 00? You need to operate that way. Ukioperate hivyo utamtendea haki unayozungumza naye, otherwise utawapoteza watu wengi. Kwa hiyo once you do the work vizuri, ukifanya homework yako sawa sawa, kuja kumpata mtu it becomes easier, whether atakujoin kwenye biashara yako au atakuwa mteja wako, in a very natural way. Msikilize, analala saa ngapi, anafanyaga mazoezi, blood group gani, whatever whatever whatever, becomes easier. Ni rahisi sana mbona. Sasa vitu virahisi ndo watu wanashindwa, mnapenda ma complications sana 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 sana. Binadamu tulivyo, tukishagundua tu kwamba you are not here for our personal interest, wanakukataa, wanakataa. Na wakijua kwamba whatever you are, hebu fikirieni wanasiasa wetu hao, rongo rongo kibao, rongo rongo kibao. Leo wanakuja na hiki, kesho wanarudisha kile na nini. Lakini ukiweza kujua kwamba huyu naongea naye hiki kitamsaidia, uwe willing hata kumpa bure, it becomes easier, atanunua, atakuja kukujoin. Tuko pamoja? Anyway, kwa hiyo ninajaribu tu kukusaidieni ninyi mnaonisikiliza hapa kwamba tusipoweza kujenga mahusiano ya hivyo na watu wakajua kwamba there is something for them, not for us, watakukimbia. Wakajua you are there for them, watafurahia, thank you for coming, watakupa na oda nyingine, watakupa na referral kibao kibao, bila hata kutumia nguvu yoyote. Sasa watu wa Forever ninyi hapa nakwambia, yaani ni ugomvi. Mtu akija pale akachomoka hapo, si wa na spark. Hey, sasa utajiunga. Hey, de, utaanza lini? Hey, we, una pesa zake? Amekukopa? Hapana. Sasa why are you pushing him? Naomba muache kupush watu. Stop pushing people. Stop pushing people. Na ndio maana wengi yani mnakuwa mmechoka, mmechoka kweli kweli. You look tired. You are not even enjoying what you are doing. Mwisho wa mwezi ukifika kama panya wanakimbizana fulani. Why are you doing that? Kulikuwa na siku zote 30. Why don't you do it on daily basis? Why do you wait until the end of the month? Why? Sasa hawa watu unakutana nao hawa, whether wako kwenye room wanakusubiri au 101, unajua ni kitu gani kina motivate yeye. You need to understand. Kwa tunapoenda kukutana na watu hawa, ni vizuri tukajua wao wanataka nini. Sasa kuna mtu anaitwa Craig Valentine. Kuna kitabu chake nitakitafuta, maybe next time tukifanya session hapa, au baadhi yenu nitaweza kukurushia hicho kitabu muweze kusoma. Yule aliyesema my dream is not for sale. Kuna kitabu ametunga ni kizuri sana, anazungumzia ni jinsi gani ya kuweza kuframe around, uweze kujua huyu prospect wangu huyu ni nini anataka hasa. Sasa yeye alikama hapo na herufi nne hizo hizo anaziita edge. Kwa unaweza ukajifunza viwili vitatu hapa, anazitumia hizo herufi zake nne kuweza kujua huyu mnunuzi huyu naitaka kukutana naye, huyu prospect nakutana naye ni kitu gani kina motivate yeye. Tuna different motives. Ukikuta mama anayetafuta uzazi anataka za fertility, za uzazi. Ukikuta mama na mtoto sio na matatizo gani, anataka za mtoto wake, ukitaka huyu, so you need to know. Sasa hii age maana yake nini? Age kwake yeye huyu bwana Greg Valentine anasema hiyo E ya kwanza maana yake ni esteem more. Ya pili hiyo D ni do more. Ya tatu ambayo ni G, gain more, na hiyo E ya mwisho ni enjoy more. Sasa inamaanisha nini sasa? Hii esteem more maana yake ni kwamba kuna watu they just want to feel good. Huyo prospect wako sawa, anataka ajisikie vizuri, Na hicho ambacho unataka kumpa na hiyo fursa uko nayo, kwamba je, ita raise self esteem. Unapokuwa una product ukasema bwana, hii Matimaka hii Aji Plus, una ndoa yako pale, oh bwana, mke wako atakuheshimu sana, yani pale, you know, all those kind of things. Unajua wanaume wanapenda masifa fulani hivi, wanapenda kuwa on the top of the world. Sasa wewe hicho ambacho uko nacho kina raise self esteem yake huyu bwana. Sasa mnapokuwa mnaongea naye before, unaweza kujua. Mnapokuwa mnaongea before, unauliza uliza maswali na nini na nini, it becomes easier. Sasa anavyokuwa anaongea huwa msikilizi, inatakiwa mtu akiongea uandike. Hizo ndo zinakuwa ni weapon za kummaliza. Mimi siku zote nikiwa naongea na mtu huwa naandika, he, ana miaka mingapi, uzito, si BMI, natafuta BMI, maana BMI mtu mwingine hajui. Una urefu kiasi gani? Naandika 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 na kutoka maziwa, nalala hivi nalala hivi, vitu vyote hivi. Kwa mtu anavyokuwa na gather information zote zile. Kwa kuna mara anaweza kujua huyu self esteem yake iko chini na anataka apate confidence katika hiki kitu. Kuna watu hawana confidence. Hawana kabisa confidence. Sasa unafanyaje confidence yake irudi? Maana unakuta mtu anawaza si itakuwaje, si itazimika Mwalimu Kitonka, they have all those kind of things. Sasa inabidi utafute wewe huyu mtu ni kitu gani kinamfanya I feel good ili confidence yake iongezeke na ishi hapo. Pia kwa mfano binadamu tulivyo, hawa wengine watanionaje? Vijana wana hiyo sana. Akipata mdada fulani, bwana nimepata demu bwana mkali sana, anataka anafanya maonyesho. Nendeni Mlimani City pale, mnaona vijana wanakuja na magirlfriend zao, si wanakuja na vitu gani? They have this kind of thing. Hey, na girlfriend wangu ni mtoto wa Mengi, mtoto wa Bakhresa, anatembelea na mileage ya Bakhresa, au mtoto wa Mo, those kind of things. Kwa sikiliza hapo, alafu you build your talk hapo hapo, unapigilia nyundo hapo hapo, it becomes easier. Kwa mfano huyu bwana Craig Valentine alivyotaka kununua gari, alikuwa anatafuta gari, akaenda kwa dealer wa kwanza, akaanza hii gari 6 cylinder bla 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 bla. Alivyoenda kwa dealer wa pili, the same model of the car. Yule dealer akamuuliza, kijana, umeoa? Hapana. Una girlfriend? Hapana. Do you understand? Alivyojua tu kwamba huyu kijana hana girlfriend, hajaoa, akamwambia kijana, unaiona hii gari? Unaiona hii gari? Nikwambie, ukinunua hii gari wadada wote watakutafuta, wote wa mjini, wote watakufollow. Sasa alikuwa hana girlfriend. Kwa anaona akinunua hii gari ataua ndege wawili kwa jiwe moja. He ended up buying the car. Alinunua. Sasa ninyi mmekalili Matimaka kiboko, Matimaka kiboko. Unadhani wote wanataka Matimaka? Kuna baadhi wanataka Matimaka kuongeza tu makalio, wengine wanataka Matimaka wapate energy, wengine wanataka Matimaka sperm count yao iongezeke. You know, you need to find a way out. You need to find a way out. Kwa hiyo hawa watu hawa ambao tunakutana nao na hawa ambao tunawasaidia ku raise their self esteem, hawa wenzake watakavyomuona hivyo wakasema, wow, naona huyo mdada uliyempata bwana amekubadilisha bwana. Naona siku hizi unavaa unapigwa sop sop. Bwana unajua, hey, mdada yule kijana uliyempata na usimwache, shikilia hapo hapo. Naona siku hizi confidence na nini, unapendeza, unanona. Eh? Kuna si ni wapi wanatumia neno kunona? Nadhani Zanzibar kule wanatumia neno kunona. Eti mtu akiwa amenenepa wanasema amenona, sio amenona. Think about that. Kwa hiyo you need to understand about this. Kwa hiyo nadhani tumeelewana kwenye hiyo hii ya kwanza kwenye edge kwamba self esteem yake inaongezeka. Ile ya pili ni D ambayo ni do more. Sasa maana yake nini? Hii ina focus kumfanya huyu mtu wako huyu ambaye unataka kuzungumza naye kwamba kwa kufanya moja mbili tatu ataweza kufanya vitu extra. Bwana utaweza, labda alikuwa anafanya tendo mara moja mpaka analala usingizi, ambaye bwana, oh, utaweza kufanya mara tatu, mara nne, labda aseme tumlale. Labda unatafuta chochote ambacho kinaendana na yeye, alafu you build up from there. You build up from there. You do more. Haya, mimi nakunywa Aji Plus hapa, not Aji Plus, na Fab. Sasa kwa nini nakunywa Fab? Nimekuwa naandika muda mrefu na nini na nini na hapa na pale, nataka nipate concentration nzuri so that I can, damu inazunguka, all those kind of stuff. Kwa hiyo unatafuta lugha fulani ambayo inamfanya mtu afanye zaidi.
Na ndio kitu anachokuwa nakitaka. Na wanaume wanasema, wadada wanasema vitu vyao vingi tu. You guys, you don't listen. Shida hamsikilizi. Kuna mwingine zaidi na kudo more, yeye anataka kugain more. Mtu anakwambia boobs zake ni ndogo, anataka ziongezeke. Sasa build up a story katika hapo. Makalio, hamna cha kigodoro hapo. Hutavaa kigodoro tena, utakuwa super. Ukipiga na push up kidogo, ukala, ukafanya mazoezi, ukafanyaje? Ha, you see? Mtu anasema okay, kumbe nita gain more. Haya, kama ni biashara sijui nini, utapata pesa. Kwa bwana, baada ya kutembelea visti nini hizo gari zenu mnaita sijui nini, utapata gari fulani nyingine. All those kind of stuff. Tafuta kwamba ana gain more. Na binadamu wanapenda status, wanapenda status. Ndio maana watu wako radhi wanunue simu ya bei mbaya ili mradi aonekane tu yeye yuko on the top of the world. Anunue gari ya bei mbaya aonekane ndo peke yake. Wanataka status and they are willing to kill you. Ndio maana nenda kwenye mnada, nenda kwenye mnada. Hey, haya 1000, milioni 10. Yaani pale ni status, hamna chochote, ni miemko tu, status. You see? Si mlikuwepo yule mzee wa milioni 900 ikikubeteza, si milioni 900, status. Na akawa famous. Alikuwa famous from nowhere. He was very clever. Mungu amrehemu huko aliko. So there are those kind of people. Lakini kuna wengine wao wanataka tu kuenjoy. They want to enjoy more. Kasema aya, ukinipata mimi, ala la la la. Mbona utakuwa uchi tena? Yaani, oh, do, do, do. Those kind of stuff. Watu wanataka pleasure, wanataka pressure. Wadada wanataka kupendwa. Sema ukinipata mimi, dada, utakuwa queen, utakuwa nakubeba na kuogesha huku, sina kufanyaje. Tafuta all those stuff. Ukizungumza na watu you get all this information. Sasa product zako wewe, fursa yako wewe inajibu hivyo vitu. Ona, kuombeni sana, unapokuwa unazungumza na watu, tumia hizo edge hizo nne hizo uweze kuzitumia ku build up your story. Tafadhali sana, tafadhali sana. You need to practice this. Upractice iwe second nature. Sio unafika kwa mteja, unajua maana ya age wewe? I see more, three, do more, gain. No, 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 no. Find a way out. Iwe part ya wewe. You need to practice. You need to practice. Inabidi upractice, upractice, upractice. Ili unapokuwa unazungumza unakuwa unacheza katika hizo elements nne hapo. Na hachomoki binadamu, hachomoki. Unatumia hizo weakness zake kumpiga bakola hapo hapo. Alafu mwisho wa siku ananunua, mwisho wa siku anakujoin. It's very simple. It's very simple. Si kama na communicate hapa. Kwa hiyo ukishaelewa tu hawa watu wako wakoje, mtu wako yukoje, unakomaa hapo. Hicho anachokitaka hapo unapiga kwenye mshono, mnaruka zenu mnasema unapiga kwenye mshono, piga kwenye mshono hapo hapo. Hapo hapo. Tuko pamoja hapo? Kwani mnadhani ile neno nini maganga, si maganga nilitoa wapi? Huwa linanisaidia kupeleka message kirahisi tu. Unaitoa mtu anaona okay, mtu anacheka na nini, lakini message inafika. That's how it is. Sasa wengi hapa tuko very rigid. Yaani mna kama zile gari za zamani zile zinazotumia stick zile, ile do do. Naomba muoperate kama automatic car, inabadilisha gia yenyewe tu. Yes, simple like that. Kwa ni vizuri sana mkiweza kujua hiyo. Upata mtu awe part ya wewe, it becomes easier. Ni jukumu lako kuweza kutafuta huyu mtu unaongea naye, hawa tunaongea nao, ni kitu gani kinawa motivate wao. It's very simple. Huwa msikilizaji. Kuna wadada wanapenda vitu vizuri, basi wapeleke sehemu nzuri nzuri, mwambie tukutane, usiwaambie tukutane si wapi wapi, mpeleke sehemu anakopenda, anapenda masifa, mpeleke huko. It's very simple. Sasa mtu anapenda masifa, wewe unasema tukutane si Sinza si baa gani, utampata saa ngapi? No, it's not. Kwa hiyo wenzangu, mimi research zimekuwepo za kutosha kabisa kabisa, ziko za kutosha kujustify hizo ambazo motives zinavyofanya watu wawe part ya wewe au wanunue product zako. It works. Na inaweza kuwa wewe waliokutana na wewe pia wali play around with that. It's very simple. Kuna mtu anakwambia anataka kuhusu watoto wake, anawapenda watoto wake sana. This is the language, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu.
Sasa build the story according to the watoto, mwambie kwa sababu ya watoto wako you have to do this business. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu kazi hawana, ndio maana watu wamegeuka kuwa machawa. Ili mtoto wako aje awe somebody huko baadaye, fanya hii, baadaye ukamsomesha mtoto wako nje, haja anakuwa director wa DP World au DP World. Mtoto Watanzania wengi watakuwa vibarua, nafasi za juu zote watakuwa wageni. Kwani huko Dubai kukoje? Dubai kukoje? 80% ni wageni wana tena wazungu, si Asian, Waafrika wetu wanafanya kazi za ovyo ovyo, za ovyo ovyo tu. Yeah, so you need to understand this. Kwa hiyo tengeneza story yako depending na huyo mtu ambaye unataka kudeal naye anapata faida gani. Yes, unacheza tu hapo. Unacheza hapo. Unazunguka tu hapo, unazunguka hapo. Unapata vitu vyako vyote, lakini sivyo mnavyofanya. Sivyo mnavyofanya. Mmetengenezewa sema one to one presenter, basi fungua hapa. What is one to one? Huhitaji hata kukariri chochote. It's very simple. Kuconnect na watu ni very simple. Kumbuka hapa tu tunampersuade huyu mtu bila hata yeye kujua. Kwani panya huwa anakamatwaje? Anakimbizwa? No. Unachukua mtego wa panya ule, unachoma mfupa ule, unaweka pale, akisikia harufu anakuja na naswa. Kirahisi tu. It's the same thing. It's the same thing. Binadamu tunapenda wema. Tenda wema uone. Nenda na mtu mahala, kula naye, sifanyaje? Fanya hivi, baadaye anaanza kuopen up. Nenda kwa watoto wako wadogo. Nenda kwa watoto wako, safiri alafu rudi. Ulimwacha baba, si ulimwacha mama, wape zawadi, wape si ice cream, wape chips kuku, wape whatever. Watakueleza yote bila hata wewe kuuliza. Hey, mama ulivyoondoka, baba akurudi siku ya tatu. Hey, rere, utapewa vitu vyote. Tengeneza tu mazingira, it's the same. Sisi ni watu wazima lakini utoto bado uko pale pale. Naomba usipoteze utoto wako, stay with it. Maana utoto ndio unakufanya unakuwa more creative. Sasa mna stress ya kuua mtu, boyfriend kakuacha, una usongo naye. Nadhani wanaume wote wako vile, mdada kakufanyaje, kakula pesa zako, kakutapeli, whatever. Don't do that. Kabisa kabisa. Naomba muyajue haya. Na unapoongea na hawa watu, ukishajua huyu yukoje, uwe specific. Uwe specific as much as possible. Usitoe tu general general. No, uwe specific. Mtu anasikiliza hivyo vitu sana hivyo. Sasa usipokuwa specific utakosa baadhi ya vitu vitakosekana pale. Ambacho nataka uelewe, research zimefanywa, watu waliokuwa specific walipata ushawishi mkubwa zaidi, na watu wakaona anaaminika, na watu wakawa wanakumbuka kilichozungumzwa. Wale ambao walikuwa hauko specific vinatoka. People, they can't make decision that. Ndio maana mkiendaga kwenye maduka ukitaka hata kununua, unavyosikiliza unasikiliza, you buy. Mimi natumia iPhone 14 Pro hapa, nimeinunua baada ya kuwa nimesikiliza sikiliza. Tunaelewana? Nilikuwa na okay, ninunue ipi? Siku iPhone nini, si whatever whatever whatever. Kwa nini ninunua iPhone 14 Pro Max? Why? Kwa nikaenda kwenye site ya Apple, nasikiliza nasikiliza nasikiliza, kasema okay, hii inanifaa. Sikuangalia habari ya bei, sikuangalia habari za bei, nimenunua tu just like that. Just like that. Sikununua hapa, nyingi za hapa ni fake. Za hapa ni fake. Si mnaelewa hivyo? Nyie mnaonunua iPhone hapa ni fake, usinunue iPhone Tanzania hapa. Fake. Baada ya muda betri imekufa, charger haifanyi kazi, fake. Fake. Sawa eh? Yeah, kwa unapokuwa uko more specific inaleta tija kubwa. Sasa nikuulize. Kuna mtu mfano tu nataka tuelewane uzuri hapa. Tofauti ya kuwa specific na kutoa general term. Kuna tangazo lilikuwepo hapa kwamba ukiwini hii lottery una nafasi kubwa ya kwenda vacation ukarelax. Ilikuwa tu hivyo kwamba ukishinda hii bahati nasibu unayo nafasi ya kwenda vacation ukapumzike. Iliishia hapo. Hebu nijiulize, mtu anakueleza hivyo utaenda kucheza hiyo lottery? Alafu akaja mwingine tangazo hilo lakini akaligeuza akawa more specific, anasema ukishinda hii bahati nasibu utakuwa na nafasi ya kwenda vacation ya wiki nzima, si 2 weeks, all expense paid. Wapi? Hawaii. Sasa utaenda ipi? Utacheza hii ya pili hapa, ile ya kwanza? So when you become more specific, nyewe mnaofanya Forever, kaangalia wanavyotangaza Eagle Manager Incentive. Wanasemaje? Unaenda wapi? Haya, wanavyotangaza kwenda Global Rally, Fanya sisi kadhaa kadhaa, and then inakuwa wapi, mnaenda wapi, mnaenda wapi. They are using the same thing. Wako specific. Specific. Unajua mwaka mmoja kabla vacation itaenda wapi, siku ngapi utaspend, super pocket money, you know everything. Kwa hiyo unajipima, should I go for this or not? Kwa hiyo naomba muelewe sana mnapozungumza na watu, be specific. Usizungumze kwa mafumbo mafumbo, ujumla jumla, it does not work that way. Tafadhali sana. Kwa hiyo wewe hapo uliyenisikiliza hapa, na uhakika kilichokuwa kinalala kichwani kwako, uende zako Hawaii 2 weeks, tena unaenda table for two, si na girlfriend wako na mmeo na mkeo wherever, tena utaitangaza, unaanza kuvaa kama watu wa Hawaii, wa wapi wa wapi. That's how it is. So whenever we are talking to people, we should be more specific. Ni muhimu sana sana sana, kwa sababu watu watavikumbuka hivyo vitu, impact yake ni kubwa. Mtu hujawahi kuona mtu anatembea anazungumza peke yake? Anatembea anazungumza peke yake. That's how it is. Hata hizi goals zenu mnazotaka muachieve, be specific. Kwamba ikifika Disemba tarehe 31 saa 5 lazima niwe nimefanya moja mbili tatu. Wengi mnashindwa kuachieve vitu mnavyotaka kuachieve kwa sababu mko tu general general general. Akili haifanyi kazi kwa aina hiyo. Universe haifanyi kazi kwa aina hiyo. You have to be specific. Ina becomes easier kwa msikilizaji na mtu yoyote kuweza kuamua kwa I should be part of that or not. Naomba muikumbuke hiyo, muikumbuke hiyo. Watu wanaamini kwamba kweli unachokizungumza ni kweli, kuna uhalisia hapa na vitu kama hivyo, bila kufeki, bila kuweka longolongo la aina yoyote, bila kuweka longolongo la aina yoyote. Ukizungumza na prospect, uwe ni mdada au ni mkaka, uka create hiyo picture sawa sawa, unaongeza possibility ya mtu kusema ndio au hapana. That's how it is. Kumbukeni, tuna watu wanafanya maamuzi emotionally, you have to touch to their heart, the rest itakuwa ni history. Kwa hiyo nilitaka tukukusaidieni ninyi ambao mmenisikiliza hapa, tujitahidi sana. Sio wewe ni manager, wewe si umesoma, wewe ni daktari, ni nani nani, watu hawatakuwa pati ya wewe kwa sababu ya hizo credentials zako uko nazo. Kama wewe si umeachieve vitu gani, si whatever whatever, huyo mteja wako si prospect wako avisikie kwa watu wengine, au atakapoenda kuGoogle ndo ajue, ah, kumbe nilikuwa naongea na mtu mkubwa sana. Tunaelewana hapa? Mnapenda sana hey, mimi manager Forever Living, manager wapi? Wewe umeajiriwa na Forever, mimi si supervisor. You don't need to hear all those stuff. Wewe ni wewe tu. Sasa waacha watu wetu wa maprofesa, madokta wamechanga. Wazungu, they don't have those kind of issues. Hospitali tu ndio unaweza kukuta mtu anaitwa doctor hospitali. Huku kwingine kwingine utasikia si doctor, si professor. You don't hear all those rubbish. Tanzania hapa, hey, kwenye harusi ti doctor. Hey, kwenye daladala doctor, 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 doctor wapi? Si professor, si nani nani. Don't do that. Kwa naomba sana ninyi ambao mnapenda kujitangaza wewe nani nani, don't do that. Huyo prospect hataki kusikia, anataka kusikia kuhusu yeye. It's not about you. It's not about you, it's about them. Kwa ni vizuri sana mkajua haya mambo. Just be down to earth, kuwa mtu wa chini kabisa wa kawaida. Watu wanataka kusikiliza vizuri, watarelate na wewe kirahisi sana. Kwa hiyo kuna relationship kubwa sana kati ya competence na ushawishi. Sasa unaponisikiliza hapo, unaona nababaisha au unafanyaje? Jiulize, nazungumza na authority au nababaisha babaisha hapa? Sasa kwa mgeni anayenisikiliza hapa, najua ndio maana sometimes nikizungumza unasikia doctor, amsomage kwenye chat watu wanaandika doctor, doctor, doctor. Mimi doctor. Mwahi kunisikia anasema mimi doctor wapi? Oh. Anaanza kuniita doctor do. Mwingine anakwambia wewe ni doctor wangu. Kuna mdada mmoja, si mdada si mama, anasema wewe ni doctor wangu tu, mimi nitakuita wewe ni doctor wangu. Sababu umenisaidia matatizo yangu limeisha, wewe ni doctor wangu. Hebu think about that. Sasa kuna tofauti ya competency na persuasion. Sasa wengi you are not competent enough. Wengi ni wababaishaji. Unapozungumza na authority, vitu vimepangiliwa sawa sawa, watu wanaamini kwamba unachokisema ni kweli. Tunaelewana hapa? Kuna mmoja ajua akaniuliza, wewe umeyajulia wapi hayo? Sasa wakati mimi nasoma, wewe unaangalia mpira. Wakati mimi nasoma, wewe unaangalia, una scroll up and down Instagram. That's the difference. Kwa muda wako unautumia wapi? Muda wako unautumiaje? Kwa hiyo nakuombeni wenzangu, mimi tujitahidi sana tu master jinsi ya kucommunicate na watu, tujue hizo bidhaa zetu sisi tuzijue, mjue fursa mko nayo. Kuna section nilifanya nasema Forever is like in a banking kama investment bank. Sasa you need to prove to people ni kweli, show me how. Muonyeshe. Sasa unaanza kubabaika babaika, unachora maduara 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 wapi? Think about that. Kama huwezi kuvizungumza vitu in a very simple language, unaweka complication, unakuwa umefeli. Unakuwa umefeli. Kwa hiyo binadamu sisi wanavyokuona, unavyozungumza, unazungumza na authority, definitely they'll be persuaded kwamba unajua unachokizungumza, kwamba nikiwa na huyu niko kwenye mikono salama. Nikiwa na huyu mtu niko kwenye mikono salama. Is that how they see you? Ndivyo wanavyokuona wewe? Sijui. Sijui. Kwa naomba ujitafakari wewe, where are you now? Watu wanakuposition namna gani? Kama mtu ambaye anauelewa au mbabaishaji? Hello? Sijui uko level gani sasa hivi, lakini mimi nimepita kwenye hizo level ambazo uko nazo. Nimepita huko. I've been there before you. Lakini nilijitahidi kujifunza sana tu, sana sana sana. Baada ya kujifunza nika practice. Practice, practice, ukawa una make improvement, improvement, improvement. Mpaka leo najifunza. Mpaka leo najifunza. Sasa wewe mwenzangu unanisikiliza hapa au wengine wanaokusikiliza wanakuonaje? Wewe unaweza ukasema ni expert, unajiona wewe ni expert. Ndivyo na sisi tunavyojua hivyo kwamba wewe ni expert. Ndivyo tunavyojua kwamba wewe ni expert. Kwa hiyo naomba usiwe zuzu, naomba usiwe zuzu. Jenerali Ulimwengu anapenda kusema Watanzania wamekuwa mazuzu. Naomba usiwe zuzu na wewe usiongeze idadi ya mazuzu. You need to work on yourself. Why? Kwa sababu gani? Unapoendelea kuinvest in yourself, you become more valuable. Kisu chote, kisu hiki usipokinoa kinakuwa buta, kiwezi kukata nyama, kiwezi kukata tunda lolote. You get my point? Kwa naomba you should keep investing in yourself. Na tatizo ndo liko hapo. Mnadhani mmefika Kigoma mwisho wa reli. You are not. Kwa sababu unapoji invest in yourself, unaendelea kuongeza value, watu wanakuona kabisa, wow, he knows what he's talking about. Sasa watu wengi mnashindwa kujifunza, hamsomi. Kule Telegram mimi kuna vitabu 1800 plus, vitabu 1800 plus. Kila siku na share vitabu kati ya 9 mpaka 10 every day. Every day unavipata bure. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nenda download app ya Clubhouse, tafuta Mindset Transformation au tafuta tu Alphonse Chilato, utanipata. Join hiyo room ya Mindset Transformation, you get all those books there. Sasa wanasema haya, nitumie vitabu viko vya pale, mimi navinunua, sivipati bure, I'm paying, navinunua hivyo vitabu. Mimi ndo kanisa langu na kanisa langu kwamba nisaidie hapa, nisaidie pale. Kwa hiyo kwa kumalizia sasa hizi saa 2:03, kwa kumalizia, nachotaka uelewe, naomba usiwe kama hawa walimu wetu wa vyuoni. Kwa sababu gani? John C. Maxwell anasema educators wanachukua vitu ambavyo ni simple wanavicomplicate. Hao ndo wanaitwa educators. They take something simple and they make it very complicated. Naomba usiwe katika hiyo category. Naomba wewe uwe communicator. You need to learn how to communicate. Communicators wanachofanya, they take something which is complicated na to make it simple. Ndio vitu nilivyokuwa nafanya hapa. Hapa material nimeshare na wewe hapa, ungeweza ukasema vitabu si 100, vitabu vingapi, nimekurahisishia hapa. So this was just the beginning. Tutaendelea na mafunzo kama haya as time goes by, tuweze kujua the ABC ya kufanya sisi tuwe either recruiting magnet, tuvute watu kirahisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tuniishie hapo, na imani mmejifunza. Kama kuna mmoja wenu ana chochote cha kusema niambie. Kwa haya uliyoyasikiliza hapa umepata nini? Kama uko kwenye nafasi ya kuzungumza, nyanyua mkono wako nikupe tukusikilize, alafu nitakuwa ninamaliza kipindi. Kama hamna, basi ni washukuru wote ambao mmesikiliza hapa, mkavifanyie kazi. Mwende mkavifanyie kazi mlivyovisikiliza hapa. Usipofanyia kazi is useless. Tuna shida kubwa ya jinsi gani ya kufanya watu wavutike kwetu.
Wanakusikiliza wewe, wanakuangalia ulivyovaa, they go vinarani vichwani mwao, huyu ni mwizi, huyu tapeli, huyu ni nani, anazungumza kwa interest zangu, anataka apate hela, anataka kuuza, anataka kufanyaje. Na ndo wengi wanajua hivyo. Sasa you need to reverse that, otherwise uta struggle sana tu. Mwanzo nilisema chagua, either you want to survive tu, au unataka kufanya success. Do you want to build a success ya muda mrefu au unataka tu uuze uende zako? Sasa kama unataka uuze uende zako, Mungu akusaidie, keep doing what you have been doing. Otherwise, niwashukuru wote, niwatakie mafanikio na imani haya mlioyasikiliza. Kama ulichelewa, this thing has been tumeirecord, utaikuta kesho huko kwenye YouTube. Unaweza ukarudia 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 mpaka baadaye utafanya ni vya kwako mwenyewe. Otherwise, asanteni wote, niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. That's the end of our session. See you somewhere on Sunday kwenye session ya afya. Okay? Haya, kwaherini, mwe na usiku mwema. Kalale mapema. Sawa eh?